Ndani ya mjengo time hii hapa tupo na the one and only king of best melodies.
CBO.
Christian Bella, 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 the legend himself. Na kama ufahamu na kufahamisha kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, ni katika wasanii wachache sana Afrika Mashariki ambao wanaweza kufanya, yani wanaipindua game yao wanavyoitaka. Unajua kuna mtu mmoja alianzisha hii michezo, mimi ndo nitamlaumu, anaitwa Fally Ipupa. Yeye ndo alianzisha hii michezo, chukua pindua. Watu wakaona inawezekana, ngoja tukuoneshe sasa tunafanyaje. Tuko na Bella hapa ndani, tangu namsikiliza kwenye Isabella long time ago, ni 2006 na 7 ile.
Kwamba nilipo no, nimeanza kusikia 2005 mwishoni.
Yaani tangu unaanza kusikika wewe. Na 5 mwishoni. Basi mimi basi
Yeah, yani no, sio mwishoni, 2005 ndo Yako Wapi Mapenzi.
yako wapi mapenzi?
Nimerekodia mwaka 2004.
Na 4 na 5.
Yeah, 2004, 5 ikaachiwa. And I have a good news about my career. Nafikiri tutaongelea kidogo hapa. So hao niende na niruke nao tu.
Twende. Mimi nishawaambia tupo na the one and only Christian Bella. Bana, kwanza kuna ile mizinga ya heshima ipo karibu. Piga mitano kwa ajili ya Christian Bella. Inabidi nchi isimame. Huyu mtu piga mitano, mizinga mitano heshima kwa Bella. Ngoja nitakuruhusu, usiwe na haraka. Tuko naye, usiwe na haraka. Twenzetu. Man, maneno hayawezi kumuelezea huyu mtu. Hebu tuambie, umesema una habari nzuri kwa ajili ya career yako. Talk to me my brother.
Okay, hii ni rasmi kwamba natangazia watu kwamba mwakani nafikisha miaka 20 kwenye game tangu nianze kupata my hit song.
Yeah.
Nimefanya vizuri kwenye analog.
Okay.
Analog namaanisha before, yani huko chini mpaka 2010 ambayo ilikuwa enzi za muziki ambayo ilikuwa na trend muziki wa dance na taarab, vitu kama hivyo.
Yeah.
Bongo Flava ikaja ika take over na nikapambana kukaa pia kwenye kizazi kipya, nikahit pia kwenye kizazi cha kina Diamond, kina Belle 9, kina Ommy Dimpoz, nimeenda nao sawa.
Yeah.
So nafikisha miaka 20 kwenye game next year. So ombi langu ni kubwa sana kwa sababu nataka nifanye kitu kikubwa sana nchini Tanzania.
Sema.
Ili kushukuru wa Tanzania, nataka ni enjoy, nisherekee na watu wote ambao wamenisupport tangu naanza career yangu mpaka leo hii. Nataka nifanye issue kubwa sana Tanzania. Nafikiri kwa uwezo wangu binafsi sitaweza. Kwa uwezo wangu binafsi nitafanya kitu cha kawaida, lakini ndoto yangu nitaka nifanye kitu kikubwa.
Ndio.
So nakaribisha mtu yoyote ile. Yaani mtu yoyote ile, mjanja yoyote ile, tajiri yoyote ile, kampuni yoyote ile, ambao kila mtu ashaye kucheza muziki wa Christian Bella nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Wazee, watoto, vijana, kila mtu ana ngoma zake mbili tatu za Christian Bella.
Ndio.
Sasa kama una uwezo ya kuja kujiunga na mimi, kunipa mimi mawazo, iwe mawazo, iwe njia yoyote ile kufanikisha hilo jambo, nakaribisha watu kwa sababu nataka nifanye show mbili kubwa. Show ya kwanza nataka nifanye Mlimani City, lakini sio zile ya kukata unajua Mlimani City huwa mara nyingi wanafanya show za kukata.
Nusu half, unachukua nusu.
No, nataka ile ukumbi mzima. Nataka ile full ukumbi ya Mlimani City. Ndio nafanya first show ya VIP. Show ya pili inafuata wiki, na kwa 2 weeks ambayo nitachukua hizo show.
Ndio.
Show ya pili nataka nifanye uwanja wa Taifa, nataka nifanye kwa Mkapa.
Hey! Bella, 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 Bella. Niambie.
Nataka nifanye show kwa Mkapa. Show yangu ambao show ya kwanza nafanya Mlimani City, ya pili nafanya uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
Ndio. Kwa Mkapa.
Nafikiri watu wengi watasema what? Kwa Mkapa? Lakini kinawezekana. Nitaifanya. Ndio maana nimesema kwa nguvu zangu binafsi sitaweza. Naomba wale wote ambao wananikubali, wale wote ambao wako tayari kunisupport kimawazo, yale ki connection, na waita. Naanza mchakato kuanzia sasa hivi, naanza kujiumiza akili kwa sababu pale kwa Mkapa nahitaji tu nipate, wanipe tu, nikishalipia, nikishafuatilia kulipa pale, sio hela ya ajabu. Sio hela ya ajabu. Na serikali ipo kwa ajili yetu.
Ni kweli.
Nafikiri kaka zangu, baba zangu, mama zangu ambao wako serikalini pia nawaomba pia msaada wao kuniunga mkono. Kwa sababu nishaimba nani kama mama zangu wako kibao kule serikalini, mpaka mama yetu mkuu kabisa, mama wa taifa.
Kweli. Kweli.
So ningependa nipate hiyo nafasi kwa sababu nataka kufanya show pale, inataka sound kubwa.
Inahitaji maandalizi makubwa. Nataka sound kubwa, maybe itatoka nje.
Mhm.
Stage ya international performance, stage kubwa.
Ndio.
Stage ya kufanya pale, nataka stage ya maana.
Ndio.
Stage ile mtu anaweza katokea chini akatokea juu.
Eh.
Tunataka vitu kama hivyo. Mji yani mji inataka sisi wasanii ili kupush muziki wetu ende mbali. Tunataka tufanye vitu kama hivyo ambao wasanii wengine wasubutu kufanya.
Ndio. Eh.
Na pia hii ni idea ambayo nimeanzisha. Naomba wasanii wenzangu wasubiri kwanza mimi nipige alafu wao waje. Sio kwamba wafuate mimi nimeanzisha waje na hiyo wawe na mimi, no, wasubiri.
Oya, eh. Afu watu wawe wakudandie.
Naomba hata wasanii wenzangu pia waniunge mkono.
Mm.
Nataka kusubutu kitu ambao hajasubutu msanii yote Tanzania. Nataka nisubutu hiyo jambo. Naamini 100% nitaijaza na nitaijaza. Nitaijaza hilo uwanja wa taifa. Nitapiga ngoma zangu tangu naanza career yangu, nitashirikiana na wasanii wote ambao nimeimba nao Tanzania, Bongo Flava, kwenye dance nini na nini.
Mm.
Wengine wako nje ya nchi kama kina Khaligraph watakuja, kama kina Werrason, kina Kofi nishaimba nao.
Ndio. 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 Ndio.
So moja jambo ilivyo kubwa, kina Gaz Mawete ni wasanii wapya ambao wako Kongo.
Mm.
Kwa hiyo nimeshaimba wasanii wote ambao nimeshawahi kuimba nao kwenye career yangu, lazima waje. Sasa umeona jambo lilivyo kubwa, nitahitaji msaada mkubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa hiyo nimeanza kulilia watu kuanzia sasa hivi kwamba nakaribisha watu wote ambao wananikubali waje waniunge mkono kimawazo, kivyovyote vile, kwa sababu ni big issue sana.
Mm. Mm.
Ni kwa ajili ya kupandisha pia muziki yetu ya Tanzania.
Ni kweli.
Miaka 20 ya Christian Bella ndani ya Mkapa. Kwa Mkapa hapo. Ndani ya, kwa nafikiri hiyo show sio tu watu wa Dar es Salaam, watu watatoka Arusha, Mwanza, Morogoro, umeelewa?
Ndio. Mm.
Mikoa yote ya Tanzania, Bukoba, Musoma,
Ndio.
wapi Moshi, Mtwara. Nitatengeneza mfumo ambao kila mtu aweze kuja kufika kwenye hiyo show. Miaka 20 ya Christian Bella ndani ya Mkapa.
Ah!
Can you imagine ilivyokaa? Nimeanza nao hapa, ni kwa Steve, nimeanza nao kusema hapa.
Hatari sana.
Kuanzia sasa hivi naanza kupokea maoni, naanza kutafuta kwa nguvu zangu, na nakaribisha kaka zangu, baba zangu, mama zangu, wote wenye uwezo wa kufanikisha hilo jambo waje waniunge mkono.
Ndio. Mm. Bella, unajua unani surprise sana katika maisha yetu ya urafiki, na nikushukuru kwa sababu umekuwa unanipa sana nafasi ya upendeleo katika mambo yako binafsi. Nakumbuka hata wakati unatafuta wasanii uliniachia mimi jukumu.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa ukiamini sana kuhusiana na ndo chemistry, au tuseme Mungu kaamua tuishi hivyo, tuwe tuna vitu vingi vinaanza tukiwa wote. Nataka nijue kitu kimoja kwa sababu hapa nimemfikiria Brother Msigwa, nimemfikiria Basata, ni watu ambao watakunjua haraka sana tofauti hata na tunavyodhania, kwa sababu mimi juzi tu nilikuwa na kikao wizarani pale na wanapokea sana mawazo, wanapokea sana ideas na wanasapoti bila hata kuweka kipingamizi cha aina yeyote ile Wizara ya Sanaa. Na serikali wamekutumia miaka kadhaa hapa nyuma, palikuwa pana sherehe ya kitaifa ukaitwa Ikulu.
Yeah.
Nakumbuka vizuri.
Yeah, mara nyingi nimeenda hata ufunguzi wa nani ya Ikulu wa Dodoma.
Mara nyingi umeenda.
Msanii pekee aliyeperform pale.
Ni wewe
Msanii katika wasanii wote Tanzania, ufunguzi wa Ikulu Dodoma.
pekee.
Nilikuwa pale, nilikuwa na mwanangu Ommy Dimpoz, pose kwa pose.
Mm.
So can you imagine kwamba sio makosa yangu, ni makosa ya kazi, kwa sababu mimi nimetengeneza ngoma ambazo zinaishi, afu ngoma ambao za heshima, ngoma ambao sisi ni wasanii ambao hatutegemei festival.
Mm. Mm. Mm.
Sisi unajua kuna tofauti ya wasanii ambao yeye ana hit lakini yeye ni msanii wa mafestival tu. Sisi ni wasanii ambao watu wamenyonga tai, mtu kavaa yani katulia pale, baba mama vijana wote wametulia.
Kweli, yani kuna
Alafu naweza nikakaa pale 3-4 hours naimba bila kuwaboa.
Mm.
It's not easy.
Mm.
Alafu imagine naingia 20 years kwenye game bila kick, bila maskendo, bila kutengeneza attention yote, niko fresh kabisa.
Kweli, kweli.
Alafu weza mimi niko msanii ambao niko requested sana kwenye ma performance, lakini sisi hatuna ile, mfumo wetu sio mfumo za makelele yani. Kwamba tukifanya kitu lazima dunia ijue tumefanya nini. Tunaishi tu kwa sababu hatuwezi kufanana tabia.
Mm.
Hata kama game inataka vitu vingi of course, lakini ili kufanya vitu vingi natupelekaka tufanye vitu ambazo zingine zinakuwa tunavuka mipaka, kwa sababu nataka kufanya vitu vingi, huwa sometimes tunavuka mipaka.
Okay. Mm.
So kidogo sisi tuko tofauti kidogo, tumelelewa katika mazingira ambayo tunakuwa waoga sana za kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm.
Kwa Tunakaa kuna uoga fulani hivi, tupeleke tu Mungu anavyotaka. Sisi tunaenda tu the way Mungu anavyotupush. The way Mungu anavyotupush. Muhimu kwamba tunaishi vizuri, tunapata hela ya kula, tunapata hela ya kuvaa, tunapata hela ya kuishi, tunapata hela ya kubadilisha ndinga, inatosha.
Ndio, ndio, ndio.
So hivyo
Kwa hiyo Bella, kwa ninavyokusikia haupo radhi kuiondoa heshima ambayo umeitengeneza wewe kwenye miaka yako 20 kwa sababu tu ya kukimbizana na kasi ya teknolojia na mafans wapya, vijana wa kidigitali. Yaani wewe unataka ustiki pale ambapo ulipo, wao wakufate. Yaani watengeneze watu wapya katika kizazi hiki na sio kukimbizana na kasi yao. Ya, tumemwona kaposti, demu wake.
Ya, oh, sio tu nivunjie heshima miaka 20 yangu, no. Nitavunjia heshima kwanza Mwenyezi Mungu wangu ambao mimi namtrust, ambao yeye kanitrust, yeye ambao yeye ananipenda. Kwa sababu unajua kuna vitu vingi ambao unaangalia life yako imetoka wapi. Hivi sijawahi kuona nchi yote kuna msanii ameenda kuhit kwenye nchi za watu Afrika kama muda mrefu anaenda kupiga maikulu. Haijawahi kutokea. Mimi nimekuwa Mtanzania automatically bila kuiforce. Umeelewa? Leo hii ukipanga list za wasanii, okay, tupanga list za wasanii 10 wanaofanya vizuri, ukiipandisha mimi stage nao, mimi nitarusha watu tu hivyo hivyo tu.
Ni kweli.
Wao watapata shangwe na mimi nitapata shangwe vile vile.
Ni kweli.
Tena labda iwe playback, ikiwa live ndo wataumia. Labda iwe playback, lakini ikiwa ati live vyombo tunaimbia live wataumia. Umeelewa? Kwa Mungu kakuonyesha kwamba the way anavyokupenda, amekupa nafasi. Sasa huwa sometimes Mungu kakupa sasa the way mimi ninavyoelewa maisha, huwa nashukuru kila siku ambayo Mungu kanijalia mpaka leo hii niko full booked. Nikakaa hivi nikaamka asubuhi, naangalia kalenda yangu Disemba sina na tarehe wazi. Show za kulipwa iwe kidogo iwe nyingi.
Lakini zipo.
Nasema Mungu, siwezi kuja kukuvunjia heshima. Nianze kutafuta sio vipi ili niwe sio nilazimishe kuwa sehemu fulani. Hapana, mimi nitatumia tu hiyo hicho cho Mungu ananipa. Kwa sababu alinitoa mimi kwenye zero. Nimekuja Tanzania nikiwa mdogo. Nimekaa miaka 20 sasa ndio naenda hivi, ndio naenda 20 years Tanzania. Kuna wasanii wenyewe wazaliwa hapa hawajakata miaka 5 kwenye game wanaondoka, na kama miaka 2 3 wanaondoka.
Ni kweli.
Why iwe Christian Bella mpaka leo? Mungu nimemfanyia Mungu nini? Lazima nimshukuru sana Mungu. Niko full booked. Yaani mpaka mwakani tayari na booking za mwaka kesho. Tayari watu wananitafuta kuna ma events za mwaka kesho.
Mpaka mwezi wa ngapi?
Natafuta tayari.
Mpaka mwezi wa ngapi ashakubook mwaka kesho mzima?
Waje, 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 wasiogope. Waje. Kuna mashow tayari ziko mwakani ambao wanani contact tayari. Sio tu za Tanzania mpaka za nje. Na show za Burundi, na show za Goma, na show za Marekani. Hii inakuwa tu automatically ni kila mwaka naenda Marekani tena. Umeelewa?
Ndio.
Nitakuwa na tour America mwezi wa 7 mwakani.
Mwakani.
Sasa miaka 20 mimi nani bila makiki, bila tension, bila kutafuta trending, bila maboost, bila bebe mpya in town, bila sui nini na nini, ma status zile za kutafuta attention zile.
Yeah.
Sasa Mungu anipe nini? Unajua kuna vitu vingine Mungu anakuwa Mungu kakupangia hivi kwamba wewe maisha yako wewe utakuwa kipato chako kitaishia kwenye labda let's say 100,000. 100,000 ile inakutosha wewe kula, kulala, kuvaa, inakusaidia maisha yako, kusukuma maisha yako.
Ndio.
Sasa ukishapata ile unaweza kuona kama ni kidogo. Hapo unaweza kumkosea Mungu, hata kulazimisha upate vitu vingi, upate zaidi. Of course lazima ulazimishe kupata nyingi, lakini kuna kiwango. Kila Mungu anawekea mtu kiwango cha maisha. Hata ustar.
Ni kweli.
Kuna mtu mwingine Mungu akasema wewe utahit Afrika tu. Unaweza ka force uende international, unaweza kupiga macho za zile za kama wenzetu na kwa ma international kabisa nje na ukashindwa. Usione kama umekwama, no. Shukuru tu hiyo kidogo tu ambayo wewe unakipata hii. Ambao Mungu hata una hit tu Dar es Tanzania, shukuru tu. Lazima ushukuru. Lazima ushukuru kwamba umepata nafasi. Kwa sababu kuna watu wengi wanalilia kupata nafasi tu hawapati. Kupata nafasi tu, watu wako wengi, wewe nani umepewa nafasi hiyo? So mimi sipendei kulazimisha vitu ambao naona kabisa hii hapa naona kama itabidi nilazimishe.
Nakuelewa.
Unajua iko hivi, unajua kuna vitu vingine kiwango kinu kifika sasa, nikitaka kufanya hivi itabidi nilazimishe sasa. Nianza kutengeneza vitu ambao sio tabia yangu. Kwa sababu nijitoe fahamu. Eti nifanye hivi ili niende, nijitoe fahamu au niamue maamuzi magumu Kwa sababu kuna maamuzi magumu kwenye mafanikio.
Ni kweli.
Ufanye maamuzi magumu ili ufike na sehemu fulani.
Yeah.
Hapa ndo mimi siwezaki.
Na haupo radhi kufanya.
Never.
Tumezungumza kuhusiana na Bella kuwa Mtanzania automatic. Nakumbuka kipindi watu umeenda Ikulu, watu wengi sana walikuwa na insist kwa nini hatupati taarifa kwamba Bella ni Mtanzania tayari. Watu wengi walikuwa na insist hiyo.
Yeah.
Kwamba nini jamani, kunashindikana nini? Tushampitisha, tushasema wa kwetu, tumemshika. Basi tu, kwa sababu unajua kwa mfano mchezaji kama Kibu Dennis ni kutoka nje lakini sasa hivi ni Mtanzania. Which katika mziki watu wamekuona unawapa hiyo. Sasa wakawa wanatamani wakuone kabisa kwamba umekuwa rasmi Mtanzania. Sijui ni nini process zinakwama wapi au kuna nini kinaendelea hapo?
No, mimi okay, naweza nikaongelea kuhusu mimi uraia wangu. Leo ni tushavingia now, tuko December, right?
Of course.
Next year kuanzia Januari au mwezi wa pili nitarudi hapa kwenye hii kiti. Nitakuletea passport ili nijitambulishe rasmi kama mimi natumia passport gani.
Ndio.
Naomba uweke hiyo kwamba mimi nitakuja next year, kwa sababu muda na December hii ishakata.
Sawa. Amina, mimi na wewe tunawasiliana, sina wasiwasi. Sawa.
Nafikiri nitakuwa interview tu maybe ya mwisho kwa ajili ya mwaka huu.
Sawa.
Nitakuja kufungua tena mwaka kwa sababu nitafungua mwaka na ngoma mpya mwishoni Januari. Basi nitarudi hapa nikiwa na
Na passport.
nitakuja kuonyesha watu kwamba niko natumia passport gani.
Sawa. Hiyo nimeshaielewa. Hiyo maana yake ni kwamba no, maana yake ni kwamba next year msio na mashaka.
Yeah.
Kama mna mashaka na swala hili tutakuja kuliweka sawa na kila kitu kitaendelea kama kawaida.
Ndio hiyo.
Nataka kwa sababu tumekuwa conscious kwenye hii interview, uniambie namna unavyotazama muziki wa sasa. Kwa maana kwamba maendeleo yetu, vijana wanaokuja kwenye muziki, tunaenda mbele au tunarudi nyuma katika upande wa art yenyewe ile.
Yeah, unajua sometimes sio vibaya. Yo, okay, acha tu.
Ngoja anakusaidia.
Okay. Unajua game inavyoenda sio vibaya, ni nzuri kwa sababu sasa hivi muziki sasa hivi ili upate hit kubwa, watu tena hawatumii techniques ambao halali, techniques za halali ambao za kufanya ngoma kubwa. Sasa hivi nazungumza muziki ya watu wa Tanzania inavyoenda. Okay, sasa hivi imekuwa tu zile line za joke, ukipita utani utani ndio na vitu vinaenda. Ukitaka kufanya muziki serious, wanachukulia watu hawachukuli tena thamani sana huu muziki wa serious music. Sasa hivi imekuwa vitu fulani hivi kama utani utani, umeelewa?
Ndio.
Yani ndio zina hit haraka. Yani ukiweka ile serious, kama sisi tunaweka sana serious kwenye music kwamba yani melodies, yani nipite hivi, yani watu waone ta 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 ta, yani zile techniques zile. Watu mfumo umetengenezwa, nafikiri media, ma DJs, I don't know, imeenda mpaka kwa wasanii kwamba tutengeneze muziki fulani hivi za kama utani ndo zinaenda. Hamna tena userious kwamba vocal, uzingatie vocal, uzingatie melody, kuzingatia njia. Sasa issue ni kwamba zinaenda, lakini hiyo muziki hazidumu, haziishi.
Aha. Ndio.
Hamna huu muziki zinakaa inakuwa kama Big G, umeelewa?
Ndio.
Lakini tufanye ili tu tusikike, and then muda mdogo inaondoka. Tunafanya tunasikika, muda mdogo inaondoka. Siwezi kulaumu, ni dunia inavyoenda. Siwezi kulaumu kitu, siwezi kusema kwamba ni makosa, I don't know, kwa sababu mimi siwezi kujudge watu. Kiufupi ni kwamba maybe ndo dunia inavyotaka hivi sasa hivi, umeelewa? Ngoja tuone itakuwaje, lakini cha muhimu naweza kusema kwamba huu muziki shida ni kwamba haikai, yani hazidumu, haziishi, kwa sababu kuna ngoma nyingi zimehit mwaka jana, mwaka jana tu, leo hii watu hawana habari nao. Ngumu sana yani. Ukimwambia hata mimi mtu mwingine ni kama kaisahau. Lakini muziki ilitoka tu mwaka jana tu.
Ndio.
Lakini sasa hivi watu wameisahau. Tofauti na kidogo miaka za nyuma, muziki ilikuwa very serious. Kwamba yani mtu anazingatia kuanzia mashairi, kuanzia sauti, kuanzia melody. Sasa hivi imekuwa tuna hiyo tena kama amapiano ndio imekuja tena kuleta balaa zaidi. Kwa mfano amapiano ilivyokuja ndio imekuwa, unajua amapiano haina hautumii nguvu. Unatumia tu ti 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 te te. So, ma, de, de, ya, yo, yo, beka, i, ai, e, yani inakuwa kama unadokonoa, dokonoa yani. Yaani ile respect kwamba nimeimba.
Amapiano hata wewe unaweza hata mtu yote aimbi anaweza kaifanya.
Yeah.
Kwa sababu hazina sheria, nataka tu maneno, tafuta maneno ya utani utani, maneno ambayo ziko mitaani, maneno ambayo watu watacheka, maneno ambayo ina maneno fulani chafu chafu chini kiaini unajifanya unaifunika, ngoma imeenda.
Yeah.
Ikienda kule tu kuna DJ, DJ akishapata tu tum tum tum. Tiki tiki tum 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 tum. Wewe unaona ma DJ wote na kwa playlist zao zimejaa amapiano.
Yeah.
Ukienda kwenye bar ma DJ wote playlist zao zimejaa amapiano. Wasao zenyewe washaachana amapiano. Washaachana kano kitambo, lakini sisi bado tuna amapiano mpaka mwaka kesho bado zipo. Nilikuwa kwa studio ya mshikaji mmoja, sitaki kumtaja jina lake, producer mmoja mkubwa, akanifungulia amapiano za wasanii wakubwa, yani ziko hivi. Yani bado amapiano ziko hivi, bado watu wana hasira na yani zitakuja. Ndio maana nilivyouliza mshikaji mmoja anasema Grammy walivyoingiza Bongo Flava, si ndio?
Ndio.
Walishindwa kutambua kwa sababu ngoma nyingi zilikuwa zimefanya vizuri na amapiano. Ndio maana mwaka huu umeona zimeshindwa kuingia. Kila wakiangalia, kwa sababu kuna watu unajua Grammy vitu vingi wenyewe wana machawa wao ambao wanafuatilia game za Kiafrika. Kwa mfano Afrika wana watu maalum ambao wanafuatilia kwamba huu muziki ni wa nani, nani ana copy, nani anafanya hivi, nani anafanya hivi. Mimi nafikiri pia ni moja ya vitu ambavyo vimefanya ngoma nyingi za Bongo Flava zisiingie kwenye Grammy, kwa sababu tumepewa nafasi kubwa sana. Ngoma kwa Grammy sasa hivi wameingiza Bongo Flava ni jambo kubwa sana. Lakini sio mwaka hamna, kwa sababu nafikiri ngoma nyingi zimefanya vizuri zilikuwa za mapiano. Yeah. Lakini sasa tuwezi kubadilisha kwamba watu wabadilike kwa sababu mimi nimesema no. Kila mtu aishi anavyotaka, anaona ni sawa.
Na vipi kuhusiana na mimi kuto kukuona sana kwenye pati za wasanii? Yaani upo low key sana. Siku hizi kuna yale mapati mfululu yale, unakuta watu tunajazana kila wiki, kidimbwi wapi, lakini Bella huonekani kwenye hizi pati. Ni nini?
No, ni lifestyle yangu. Mimi lifestyle yangu si kuhusu lifestyle za shobo shobo bro. Yaani mimi nakaza sana. Wasanii wote tunaelewana vizuri. Sidhani kama kuna msanii ambao hatuelewani naye. Lakini tu mimi tu yani siwezagi maisha za shobo shobo. Usiponiita huwezi kuni. Kuna watu wengine wanajipelekaga, I don't know. Kuna mazoea ile kwamba kila siku mnaonana. Sasa mimi sina yale mazingira kwamba kila siku naonana na wasanii wenzangu. Umeelewa? Sio kwa vibaya. Ni tu mimi na limit za maisha, nimeweka tu mipaka. Na mipaka sana kwenye lifestyle yangu. Mimi ni home, kwenye mishi zangu show. Mimi sana home nacheza zangu PlayStation, na enjoy vizuri. Mimi mtu game sana home. Nikitoka pale na zangu kidogo naenda gym, napasha gym kidogo. Studio, home, studio, gym. Yaani mimi ni kazi nyumbani, kazi nyumbani. Ni mara chache sana unaona mimi labda eti sina show naenda kwenye kumbi za starehe unioni. Eti naenda ma club, unioni. Mara moja tu yani majuzi juzi hapa kuna mshikaji wangu alitoka nje ndio nilazimisha mimi tuende club moja yuko hapa Masaki. Lakini eti nikae tu hivi, niende club, nikae tu hivi kuendaenda kwa watu eti washikaji. Hapa na kwa chanzo chaanza ku matatizo. Sio kwa vibaya, sio dharau, lakini unavyoweka mipaka kwenye maisha yako ndio mimi kwangu naona ni sahihi kwamba naepukana vitu vingi. Juzi tulikuwa na birthday ya Ali Kiba, alinicheki nije kwenye birthday. Kwa ni mwanangu, sio vibaya, lakini eti mimi Ali ni mshikaji, najua kwake. Sio kama Ommy Dimpoz ni mshikaji wangu sana. Hasa mambo kama naamka asubuhi tunaweza kujua Ommy iko wapi, Ali iko wapi, tunaweza kufatana. Hiyo ndio hapana. Sisi watu wazima bwana. Hiyo hapana. Tunakutana kwenye mambo maalum, mambo ya maana. So I don't think kama ala mapari ndo unyama. No, sijakataza watu kwamba wasifanye, no, lakini mimi sioni kama mimi kwangu nikiona wasanii wana party eti nijione nimekosa. Wapi? Mimi na party every day kwangu, na party every day. Mimi na crew za watu wengi ambao mimi nawalea, naweza kusema kwamba sio kulea, lakini mimi na wana wengi naishi nao. Tunataka ni drinks, food, nothing. Kwa sababu ni drink na food. Umeelewa? Kila kitu kipo, ninayo. Nikitaka kupari, mimi na party, naweza kusema na party every day kwangu. Naweza kuwa na chuchu za machupa, wana wanakuwa hata mimi sinywi. Naweza nikawa naona tu tunakunywa. Kitu gani mnataka? Chochote tunataka tutafanya. Kama kula tutakula, kama kula tutakunywa. So yale mapari ni vizuri kwa wale ambao wanakuwaga wanavyokutana wasanii ni kama wako connected sana, maybe wako muda wote wako pamoja. Kwa hiyo ikitokea mapari wao wanaitana. Umeelewa? Sasa siwezi kusikia vibaya kwamba mimi na mimi kwa nini nakosa zile party. Hapana. Mimi nakula bata sana Marekani huko, Maulaya, Kama unafuatilia Instagram utaona yani mimi naishi maisha fulani smart sana.
Nice.
Yani sina yale maisha, sina maisha ya shobo, sina maisha kulialia. Yani mimi nashukuru Mungu, yani mimi naliaga na Mungu tu. Mambo yangu yanaenda perfect.
Bane, kazi ya Christian Bella na Fid Q inaitwa Tamu.
Yeah.
Tukae kwanza hapo tuisikilize, alafu ndo turudi tufunge interview yetu. Ina nini ndani kazi? Bella, imebeba nini ndani kazi?
Yep. Hai, ngoma ni ya mapenzi, tuko kwenye mood moja mzuri, na namwambia mbebe wangu kwamba yani the way anavyonipenda na mimi ninavyompenda, itabidi tumpeleke kwa wazazi tufunge ndoa. Hata wale ambao wanaona vibaya, wanaona kakero kwenye mapenzi yetu, tutawapa kadi. Wale wa Mbeya ambao hawapendi tuwe pamoja, tutawapa kadi waje tu enjoy pamoja kwenye siku ya harusi. So namuimbia mwanamke ambao tunapendana naye sana.
Bonge moja la kazi, bonge moja la kazi. Na nimevutiwa sana na kila ambacho kipo. Kwa maana unajua Bella, unafahamu video zako sio video za masiara masiara.
Yeah man.
Au chezi.
Yeah.
Yaani kwanza ukiona jamaa anaenda kutembea sikukuu au kumbe ndo anashuti. Watu wanapendeza yani kama kuna sherehe.
Yeah. Hatari bro.
Big up sana mzee wangu.
Thank you, thank you.
Big up sana. Tutegemee nini? Kuna album mwakani? Mbona kama hivi vitu hivi vinani na, kazi zinaashiria kuna kitu.
Yeah.
Naona kuna kitu kabisa.
Unajua watu wamegundua jambo kwamba album zinavyotoka sasa hivi watu wazingatii mangoma makali, zingine ziko ndani. Mtu anaweza kapendelea ngoma moja mbili, alafu unasikia uchungu, ile namba 10 ile mbona ngoma kali, alafu watu haifuatilii kwa sababu iko ndani ya album. Unajua album wasanii wanataka sana kuachia ma album. Sema kwa utafiti wangu ambao nimeongea na wasanii wenzangu ambao tumegundua watu wengi wamekuwa na hofu ya kwamba album ngoma nyingi unaweza kaweka ngoma 15 watu wakapenda ngoma mbili. Na ngoma zingine zile ni kali watu wakachukulia poa. Ndio watu wakaamua sasa hivi kuachia ngoma moja moja. Inaumiza sana. Sio tu hapa tu, hata za nje, hata sehemu zingine pia. Album ngoma 20, mtu watu sikia ngoma mbili tu nimefanya vizuri.
Au tatu.
Au tatu. Alafu nakumbuka kuna namba 19 kwenye ile track list ni kali ile mbaya.
Sema Bella, kuna kitu pia nakiona album siku hizi, mbali na kwamba kuna hizo hit song, lakini namba za wasikilizaji stream ni nyingi sana. Yaani kwa kustream watu wana stream. Yaani wanasikiliza daily. Lakini sasa sijui ndo ngoma zinazidiana upepo, kuna zitakazoenda lakini kuna zitakazosikilizwa ndani ya album.
Lazima tu tujitume tu, tufanye hivyo tu. Tuzitoe tu. Tunatoa single na album. Single album muhimu sana. Kwa sababu album inaleta status ya kuonesha msanii the way unavyo push, unavyojituma kwenye kazi zako, the way unavyokuwa mkubwa. Ukiwa msanii mkubwa lazima ulete album tu. Yaani sio lazima iwe masingle. Kutokana na system ilivyokaa sasa hivi vibaya, tukubaliane nao tuende tu hivi, maybe inaweza ka change. So kwenye miaka 20 ya Christian Bella, of course lazima iwe na album. Of course lazima. Yaani lazima. Sema album lazima nichanganye. Nitapiga rumba, nitapiga afro, nitapiga bongo flavor, nitachanganya. Siwezi kupiga style moja kwenye album, nitapiga style. Yaani hiyo album itabidi niichanganye.
Iwe kitu.
Iwe kwamba napiga rumba, napiga sebene mule mule. Kuna makolabu za bongo flavor, kuna makolabu za bolingo, yani kuna taarabu mule ndani. Kuna mduara, kuna singeli, kuna album hiyo hiyo.
Sasa itaitwaje?
Utakosa mapiano tu humo ndani.
Mapiano sasa mimi naweza nikaifanya tu, lakini sasa mapiano imekuwa too much, ziko nyingi yani. Sidhani kama nitaweka mapiano, sidhani. Mapiano sidhani. Okay, maybe. Kwa sababu ni album.
Wape moja.
Okay, sawa, nitafanya basi. Nitaweka moja. Bro kaomba niingize mapiano. Yani album inakuwa hivi. Kuna rumba, sebene, bongo flavor,
Ndio. Ndio. Ndio.
taarabu, singeli, mduara, nini nyingine tumesahau?
Ndio. Ndio. Ndio.
Amapiano, nini nyingine tumesahau? Reggae,
Sawa, reggae of course, yeah.
reggae
Reggae of course, yeah. Hip hop.
of course. Alafu nachana mimi yani. Yeah man. Alafu mimi nachana bro. Na hip hop na sijawahi kufanya ngoma, sijawahi kufanya ngoma hip hop.
Sijawahi kukusikia. Na mistari unayo?
Oh, hii sasa tusubiri album. Kwanza hip hop inaweza kuwa ngoma mbili.
Yaani utaipa hip hop?
Muulize Fidi, eti Bella ana ngoma hip hop, wewe muulize Fidi atakwambia. Yaani hip hop inaweza kuwa ngoma mbili.
Okay.
Napiga ile tena naangalia nitapiga laini moja na ngumu moja.
Utawapigia pisi zikae huku na wanao utawafuata.
Napiga ngumu moja alafu napiga laini moja.
Ndio.
Hiyo albamu itakuwa ni top flavor, maana itakuwa ina kila aina ya
Top of flavor.
Wewe umesema jina gani?
Top.
top flavor. Chukua hiyo
Okay, sawa.
Top, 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 top flavor.
top flavor, kwa sababu itakuwa, si umesikia kuna singeli humo ndani.
Top flavor, top of top flavor au
Top flavor.
Yes, ina maana
top of
Nimepitisha, thank you bro.
chukua hiyo.
Imepitisha, imepita. Tarehe ya leo, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5 Disemba.
Sawa. Ndio nilikabidhiwa hiyo title ya album Top Flavor.
Top Flavor.
Nimeipenda. Si umeona title?
Yeah.
Hatujauliza. Imeenda sia.
Wewe si maelezo yako tu yamenyoka.
Maelezo yako ndo yameleta title kwa sababu yani singeli humo ndani nini, kwa hiyo kutakuwa kuna flavor zote, kila atakaye kuja atakaye, yeah.
Flavor zote. Yeah, flavor zote napiga na ya kama hivi.
Bana, ena noma, tunaweka nukta na Christian Bella na tunataraji mwezi wa pili tukirudi hapa tutarudi na yote ambayo tumeahidiana.
Oh yeah. Kabisa.
Tuombe tu Mola afanye wepesi, tupate uhai, tupate afya, tuwe na nguvu za kufanya mambo yetu, ili tukirejea tena hapa mwezi wa pili basi turejee tukiwa tuna nguvu na kila kitu kimefanikiwa. Tuko tuna smile yani.
Yeah.
Project iko hapa ndani tayari, show limetaradadi, tunasikilizia tu, tunaua. Yani tunauaje hapo Taifani hapo kwa Mkapa.
Hiyo ndio jambo. Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana. Nitaomba tu
Ndio.
unifikishie ujumbe vizuri kwa Watanzania kuhusu jambo la miaka 20 ya Christian Bella kwa Mkapa.
Ndio. Sawa.
Wajue ninachokihitaji, nahitaji nini na nahitaji nini, ni kwa nini, kwa nini kwa Mkapa.
Sawa. Sawa.
Miaka 20 ya Christian Bella ina ukubwa gani? So